Hii movie yetu leo inaitwa The Bloom After. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Usisahau kusubscribe channel ambayo nimecollab nayo inaitwa CK Plays, kwa sababu utakuwa unapata movie na muendelezo wa movie ambazo zinatokea huko. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna mwanamke anaitwa Inara, alikuwa amelala hapa na mume wake anaitwa Kelvin ama Mr. Buckner. Sasa ameolewa akiwa na umri mdogo sana. Yaani hao watu waliingia kwenye ndoa ama huyu jamaa alimpatia mimba Inara wakiwa wadogo sana. So walipata watoto pia wakiwa na umri mdogo. Mpaka sasa hivi huyu mwanamke ana watoto watatu. Umeona? Sasa ameamshwa hapa na alarm kwamba ni muda wake wa kuamka na kuanza kufanya kazi kwa sababu ni mama kama unavyojua ana majukumu mengi. So akaamka zake hapo kama saa 11 hivi kama sikosei asubuhi. Basi akaenda jikoni kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuweza kumwandalia mume wake chakula, lakini pia watoto na vitu kama hivyo hapo. Basi huyu jamaa huku anaendelea kulala na anakuja kuamka baadaye kabisa, ambao ni muda wa kuvaa, kujiandaa na kuweza kuondoka kwenda kazini. Basi amekuja hapa, mke wake anamwambia kwamba karibu, umeamka eh? Za asubuhi. Jamaa anasema salama. Amekaa hapo, mke wake akamwambia kwamba leo najua ni siku nzuri sana kwetu kwa sababu wale wasumbufu wetu wameondoka. Anamaanisha kwamba watoto wake watatu wameenda shuleni, wapo boarding. Kwa hiyo hapa wamebaki kwenye nyumba watu wawili. Huyu mwanamke anamkumbusha mume wake kwamba unajua ni muda mrefu sana tokea na miaka 19 tukafunga ndoa, tukawa na watoto, tukaweza kuweka maisha yetu kama vile tumesahau sisi tulivyo, tukaanza kulea watoto, tukawa tumesahau kabisa kujipa muda mimi na wewe, kama kusafiri na vitu kama hivyo hapo. Jamaa akasema ya, naelewa, lakini kuna project mimi ninazo zinanisumbua, ndio maana unaona niko busy. Huyu mwanamke akawa anataka muda at least aweze ku have hata time kidogo na mume wake. Jamaa akamwambia kwamba usijali, Ijumaa hii hapa tutakuwa na muda wa kuweza kukaa pamoja. Akasema Ijumaa, unakumbuka Ijumaa ni nini? Akasema nini? Akasema ni siku yetu ya anniversary. Jamaa akasema oh, okay. Sawa, haina shida. Basi huyu mwanamke alichokuwa anaomba ni muda wa kuweza kuwa na mume wake at least, kwa sababu jamaa yuko busy sana na kazi na amemfanya kama vile mke wake ni house girl kwenye hii nyumba hapa. Umeona? Sasa jamaa akawa ameondoka zake na hajamwaga mke wake kwa kumbato wala kisi. Huyu mwanamke anavumilia tu. Akawa ofisini, yuko ofisini huku na kuna huyu sekretari wake ambaye anaitwa Simi alikuwa amekuja hapa amemletea mafaili. Akamwambia, okay, nimesikia habari nzuri. Akasema zipi? Umesikia kwa nani? Jamaa akasema kwamba si unajua watu wanashare sana habari hapa ndani. Akasema umesikiza kwa hao ambao wanakupatiaga udaku, si ndio? Jamaa akasema ndio. Kwani ni kitu kibaya eh? Huyu mwanamke alikuwa amepewa promotion eh? Sasa jamaa alikuwa na kama mpongeza fulani hivi na akamwambia kwamba hongera sana. Akasema kwamba vipi kuhusiana na kama unataka tusherehekee tutoke at least tukanywe afu ndo nione kama kweli umefurahia hiyo issue ambayo nimeipata. Jamaa akamwambia kwamba samahani sana siwezi kwa sababu niko busy kidogo. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie mapema ni kwamba huyu jamaa yetu Kelvin anatoka pia na huyu sekretari wake hapa. Na huyu sekretari ni kama ana hasira kwa sababu Kelvin pia ana mwanamke mwingine nje. So ni kama vile amemkasirikia kidogo. Basi amerejea nyumbani huko tunakuja kumuona. Alikuwa hapendi kabisa kurudi nyumbani. Jamaa anaona kama vile akifika getini hapa yani ameingia kifungoni. Mke wake leo akaanza kumpa story kwamba unamkumbuka Wendy, yule mwanamke ambaye tunakaa naye jirani? Basi nimekutana naye leo kwenye supermarket. Anasema kwamba mume wake alikuwa na mchiti na amempatia mwanamke mwingine mimba na ile mimba akaitoa huyo mwanamke. Yaani isee, wanaume unaweza kufanya kila kitu kwa ajili ya mwanaume lakini hawezi kabisa kutulia na mwanamke wake. Hawezi kutulia kwenye ndoa yake. Angalia sasa hivi. Haya, wameanza kufikia hatua kwamba wanataka kuachana kabisa na mataraka wanapeana. Jamaa kana anasikiza hii story na ajibu chochote. Yaani huyu mwanamke anaonekana kama vile amechukia sana baada ya kujua kwamba rafiki yake huyo jirani yake amesalitiwa na mume wake. Umeona? Muda wa kulala ukawa umefika. Sasa cha kushangaza, huyu jamaa hataki kabisa mke wake amshike. Yaani analala kama vile yani yuko mwenyewe kwenye hii nyumba kwa zaidi ya miezi kibao. Yaani atamkumbatia kidogo atageuka pembeni. Yaani kwamba hataki mazoea kabisa. Na cha kushangaza ni kwamba hawajafanya mapenzi kwa miaka 2 na watu wanakaa kwenye nyumba moja. Hem, niambie huyu ni mwanaume wa aina gani? Basi mke wake akawa anavumilia kwa sababu ni mwanamke ambaye ndio hivyo tena, alipata mimba akiwa mdogo sana huyu jamaa na hawezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu ana watoto watatu tayari. Basi pamekucha asubuhi kama kawaida yake, alamu inalia. Mwanamke anaamka na amechoka sana. Yaani unaona kama vile mpaka ameanza kuzeeka. Lakini ndio hivyo, atafanyeje sasa? Ameenda kuandaa chakula kama kawaida yake na anamuaga mume wake kwamba kazi njema. Umeona? Anaendelea na kazi za nyumbani. Sasa baadaye tunakuja kumuona mwanamke mmoja hivi anaitwa Mena, alikuwa ameingia hapa. Ni rafiki wa huyu Inara kwa muda mrefu sana. Anaambia ni chiki ulivyopendeza ise. Kama sio binti wa umri wangu, yani Akawa anamfurahia sana rafiki yake baada ya kuja, kwa sababu alikuwa kidogo nahisi amesafiri ama kitu kama hicho hapo. Basi akaambia kwamba mkaa hapa tufurahie bwana, niletee kwanza wine ninywe. Akasema wine tena ya nini? Yaani na wewe umeshaanza mambo yako. Basi huyu mwanamke anapenda sana party, anapenda kujiachia, na akaenda kuchukua mwenyewe hiyo wine akawa anataka kunywa hapo. Akaambia kwamba wewe bwana join na mimi tuweze kunywa. Akasema yani wewe Mena ukifikaga tu hapa yani unajua cha kufanya, yani unapenda vitu vizuri sana. Akaambia ndio, ndo maisha nataka hivyo. Nimefurahia talaka ambayo nimepewa. Naye huyu ametoka kuachwa na mume wake. Yaani hawa watu wanaenda wanapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha. Lakini Mena anafurahia kwa sababu anasema kwamba imagine yale mambo yote ambayo alikuwa ananiambia Nathan ambaye ni mume wake, anasema kwamba alikuwa ni ya uongo, yaani hana chochote. Kumbe ex wake ndo alikuwa na zile mali. Kwa hiyo baada ya kuwa na mimi alidanganya ni zake, lakini kumbe sio za kwake. Mwisho wa siku amepolwa kila kitu. Sasa yeye hataki kuishi kwenye shida, so akaamua zake kucheza tu. Basi akanamsimulia mambo Inara, na Inara akasema kwamba yani wewe haya, mimi siwezi nikanywa na wewe sasa hivi kwa sababu nataka nimpikie mume wangu chakula nimpelekee ofisini. Akasema umpikie nini? Umpelekee yani utoke hapa mpaka? Akasema ndio, ndo kazi yangu mimi kama mke. Kwa hiyo tulia kwanza, mimi nikaandae chakula nimpelekee mume wangu ofisini. Nikirejea tutaanza kunywa na vitu vingine kama hivyo hapo. Basi mpaka Mena anamshangaa kwamba hey, yani mimi nipike chakula nimpelekee mume wangu kazini kweli? Okay, sawa, lakini ndio hivyo, mapenzi ya watu huwezi ingilia. Yeye akaendelea zake kupata ulabu hapo. Na akamwahidi rafiki yake kwamba atamsindikiza kwenda ofisini. Basi wameenda ofisini huko anakutana na sekretari yule Simi. Kumbuka nilikwambia Simi anatoka na Kelvin pia. So anamjua vizuri mke wa Kelvin ambaye ni Inara. Kaambia kwamba habari yako? Akasema salama. Inara, karibu sana. Ha, Mena akasema kwamba unamhitaji Inara, si umuite Mrs. Buckner, eh? Basi akawa anaona kama vile huyu sekretari hana adabu kwa sababu huyu ni mke wa bosi wake, afu anamuita kama vile ni rafiki yake ama ni shosti yake hapa pembeni. Basi akawa amechukizwa sana na alikuwa amegundua kwamba huyu inawezekana kabisa anatoka na Kelvin ama Mr. Buckner. Umeona? Akamwambia kwamba mjifunze kuwa na heshima, basi hii ni sehemu ya ofisi na huyu ni mwanamke ambaye ni mke wa bosi, ni mke wa bosi wako. Kwa hiyo lazima uongee naye hata kama kwa heshima kidogo basi. Inara kwa sababu hana mambo mengi akamwambia kwamba acha bana, mbona unataka kuleta mambo mengi? Mimi nataka nimletee chakula. Akamwambia kwamba yuko na kikao baada ya dakika 5, kwa mpelekee haraka. Basi unaambiwa Inara kama amepandisha kwenda kumuona mume wake ofisini kule. Amefika jamaa anaongea na simu. Akamwambia kwamba nimekuletea chakula. Akasema ah, akamuona Mena anamjua vizuri. Akasema ah, Mena, naona umerudi. Mena akasema ah, naomba uishie hapo hapo. Kwanza nipo kwenye gari na kusubiri Inara. Hakutaka kuweza kuongea na nani? Na Kelvin kwa sababu anajua tabia zake. Basi wakati huo Inara anategemea hata mume wake amshukuru kwa chakula, labda amkisi au amwage. Jamaa yuko busy, anamwambia ah, si umeshaweka chakula, ondoka, nenda nenda nenda, tutaongea baadaye. Ikabidi aondoke zake hivyo. Umeona eh? Basi wakati wanarejea nyumbani tunamuona Mena pamoja na Inara wanabishana hapo kwamba kwa nini unapenda kupenda ugomvi muda wote? Yule ulitaka kufanya nini sasa kwa yule sekretari? Akasema kwamba hapana, yule sekretari mimi nakwambia anatoka na boss, anatoka na mume wako. Akasema hapana, usimuongelee hivyo. Unajua mimi namwamini sana Kelvin. Akasema unamwamini Kelvin? Akasema ndio, ni baba wa watoto wangu, lakini pia kwa miaka mingi sana niko naye, kwa hiyo siwezi nikaa na. Akasema sikiliza nikwambie kitu. Kwa kukupa mimba ukiwa na miaka 19 ndo namshukuru kwa hicho, si ndio? Akasema lakini hapana, ananipenda. Angalia. Unadhani mimi bila yeye ningekuwa nani sasa hivi? Na kesho ni siku ya anniversary yetu. Kwa hiyo lazima ni mtreat vizuri mume wangu. Akasema kesho ni anniversary yenu? Wow. Nikuchagulie nguo ya kuvaa basi. Akasema nguo? Nguo gani tena? Akasema ndio, lazima uvae vizuri. Akasema mimi sina haja ya kuvaa vizuri kumuimpress, ni mume wangu. Akasema mume wako? Hivi nikuulize kitu. Mna muda gani ambao mmetoka out pamoja? Akasema kutoka out, yuko busy sana na kazi. Akamuuliza msubiri kwanza, unanitisha. Ni muda gani ambao mmefanya mapenzi pamoja? Akasema kuna muda kidogo kama vile wiki 20, na maana ni miaka 3, I mean, sio miezi 3. Akawa amemshangaa sana rafiki yake baada ya kusema kwamba hajafanya mapenzi na mume wake kwa miaka 3. Akasema hapana, mimi nakwambia huyu mume wako anakuchiti. Mimi nilijua unasema 20, siku 20, kumbe wiki 20. Hiyo ni I say hapana. Lazima tufanye kitu. Hem, ngoja nikuandae mwenyewe ili uweze kumvutia at least aweze kutamani na haya mambo yote yaweze kubadilika. Basi akana lazimisha kwamba design kwenye mavazi kwenye siku ya anniversary yake. Basi ameenda kuangalia kwenye kabati lake la nguo, anakuta manguo ya ajabu, yani manguo ya kizee zetu. Akamwambia ndo nguo ambazo unazo hizi kweli eh?
Hivi hizi ni nguo zinamvutia mwanaume kweli? Hebu nitafutie nguo yako ambayo ni hot. Basi unaambiwa angalia nguo ambayo ameenda kuitafuta ambayo yeye anaita ni hot. Akasema angalia, ili unaweza ukavaa bila chochote ndani, lakini pia unaweza hata kulala nalo. Akasema kwamba hii ndio unaita nguo hot. Ase, una matatizo sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kesho nikija nitakuletea nguo mpya, kwa usijali. Umenielewa? Niachie mimi hilo hapo. Akawa amemwacha hapa na amemwahidi kwamba atamletea nguo. Yeye Inara anaona ile nguo lilikuwa ni fresh tu. Basi unaambiwa siku ya leo tutakuja kumuona Kelvin hapa anamuaga mke wake, at least leo akambusu baada ya mke wake kumkumbusha kwamba niage basi. Jamaa alivyombusu Inara, Inara unaambiwa kiasi gani amemiss kiss ama uaga hapati hivi vitu, akashika shavu lake na kwamba leo nimekisiwa. Yaani haamini kitu ambacho amefanyiwa hapa. Akawa anatamani mwenyewe kucheka hapo. Umeona? Basi siku imebadilika na tutakuja kumuona leo Mena amekuja na amemletea nguo Inara. Inara anasema mbona haya manguo, mbona haya manyuzi nyuzi, mimi nitavaeje hivi? Akasema sikiliza wewe, hizi ndo nguo ambazo unatakiwa uvae kwa mume wako na akutamani. Hutaweza kupata hizo kesi ambazo ananipa. Akasema lakini hizi nguo ni tofauti kwangu sana. Akasema hapana, sikiliza, vaa afu niambie unaonekana vipi na yeye ataongea kitu gani. Akasema bwana, ngoja kwanza nijiandae kupika. Akasema hutaki kupika, hiyo ni siku yenu special, inabidi uode chakula. Inara akawa analazimisha lazima apike kwa ajili ya mume wake. Basi leo naambiwa ni anniversary day, na kama unavyoona ameandaa hapo mapambo, amevaa ile nguo ambayo ameletewa na Mena na yuko tayari kabisa leo atakunywa, ameweka hadi wine hapo. Mume wake anaingia. Akasema ah, wow, happy anniversary mume wangu. Jamaa akasema asante. Akaangalia vitu ambavyo amevifanya siku ya leo Inara, na akawa anamwangalia pia the way amevaa. Akasema unajua ni miaka mingi sana eh? Ukiangalia nimepata mimba nikiwa na miaka 19, tukaona ni ngumu, tukapata watoto watatu, Mungu katujalia na tuna maisha mazuri. Hebu angalia sasa hivi, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ninayo, na natumaini tutaenda kwenye safari mpaka mwisho wa maisha yetu. Umeona? Na yuko tayari kwa ajili ya kuishi na huyu mwanaume siku zote. Lakini unajua jamaa alichokiongea baada ya huyu mwanamke kumwambia maneno yote matamu, jamaa akasema kwamba anataka tuachane, nataka talaka. He? Akacheka akasema unanitania, hebu acha masiara yako bwana, ni siku nzuri siku ya leo. Unajua nani anapenda divorce? Jamaa akasema niko serious. Sitani. Yaani alikuwa yuko serious, anataka kumwacha huyu mwanamke baada ya kumzalia watoto watatu na akiwa na miaka 19. Alafu mwisho wa siku amekaa kwa miaka 5. Lakini jamaa anataka kuondoka. Umeona? Basi unaambiwa alifanya haya maamuzi na Inara hakuamini baada ya miaka 5 ya ndoa. Na kumbuka kabla ya ndoa alikaa miaka mingi sana nyuma na kupata hao watoto. Basi hakuamini hichi kitu na akaanza kulia tu baadaye, kwa sababu mshikaji hata kula hapo akaondoka zake. Ikabidi ampigie Mena na amwambie kwamba jamaa ameondoka. Mena akasema unasemaje? Akasema ndio ameondoka, siku ya anniversary yetu ameondoka. Na amesema anataka kuniacha. Basi unaambiwa hichi ni kitu ambacho kilimuumiza sana Inara na akaanza kulia. Mena amekuja hapa akaanza kumpa moyo rafiki yake kwamba mimi nilishakwambia huyu mwanaume hakufai wewe, lakini mimi nitafanya kitu gani sasa? Akasema hapana. Akasema lala. Akasema siwezi kulala, nasubiri simu ya Kelvin. Jamaa alikuwa anategemea jamaa atapiga simu, lakini mpaka muda huu hapo hajapiga, ni usiku sana. Basi unaambiwa Inara, I mean Mena akaona okay sawa, kuna kitu ambacho tunatakiwa kifanye. Asubuhi ameenda ofisini kwa ajili ya kumuona Kelvin kwa sababu ya kulala nyumbani. Anamkuta simu hapa. Akasema anaweza kumuona mume wangu. Akasema at least yuko busy siku ya leo, kwa labda baadaye. Akaona yeye mpumbavu, akawa amepanda zake juu moja kwa moja. Akasema nyie msiende, nimewambia ana kikao. Kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ofisi ya Kelvin. Wamefika, wanaingia tu, wanakutana na pisi moja kali inapigana madenda hapo na Kelvin mwenyewe. Basi mke wake hakuamini, akashtuka tu, Mungu wangu, kitu gani kinaendelea hiki hapa? Eh? Jamaa akawa amejitupa pembeni kule, yani hajaamini kwamba angefumaniwa kidesign hapa. Huyu mwanamke anajichekesha tu. Akasema mnafanya nini hapa? Hmm? Basi unaambiwa Mena akasema kwamba Mungu nipe nguvu za kuondoka hapa bila kufanya chochote. Jamaa akasema usingekuja hata hivyo kwa mara ya kwanza. Akasema aisee, siwezi nikaacha hichi kitu hivi hivi. Akavua viatu, katupa begi. Wakaanza kupigana hapo. Na mpiga mwanaume wa aina gani wewe? Unataka nini kwa rafiki yangu eh? Ikabidi Mabel ambaye ni side chick akimbie. Umeona eh? Basi wamerejea nyumbani huku Inara analia tu. Anasema kwamba ni baada ya yote kweli ni kunifanyia hivi Kelvin? Eh? Sio kunifanyia mambo kabisa. Akamwambia kwamba lakini si nilikwambia. Nilikwambia umsahau huyu jamaa kwa sababu hakujali kabisa. Hem niambie, baada ya yote amekufanyia mambo. Akamwambia lakini siwezi nikamsahau. Unajua yeye ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Mimi bila yeye sio kila kitu. Akasema hapana, usiseme hivyo. Wewe ni mwanamke ambaye unajitegemea. Kumbuka hata ulivyozaa hukuwa naye mwanzoni. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote bila yeye. Inara anasema kwamba mimi siwezi bila Kelvin. Ni mwanamke ambaye ameshajiaminisha kwamba bila mwanaume wake Kelvin hawezi kabisa. So hichi ni kitu ambacho wanawake wengi sana wanacho mitaani kwamba bila mwanaume yeye hawezi.
Basi Mena akawa anampa moyo kwamba usiseme hivyo, kila kitu kinawezekana. Inabidi sasa hivi focus kwenye maisha yako. Umeshaanza mpaka kuzeeka, inabidi uanze kujitengeneza kama msichana. Basi hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Mena kumuona rafiki yake mpaka anaonekana kama vile mzee. Basi leo tunakuja kumuona Mena anaandaa zake chakula kwa ajili ya Inara kwa sababu alikuwa na mawazo sana. Inara anakuja hapa anamwambia unafanya nini? Akasema nakuandalia chakula. Akasema hapana, usifanye hivi. Akasema kwa nini? Siwezi nikaondoka hapa unajua kwa sasa hivi. Akasema hapana, sikiza, ninachokihitaji sasa hivi ni mimi kukaa peke yangu. Kwa hiyo naomba unipatie space. Akamwambia hapana. Akasema kweli? Uko sure? Akasema ndio, nikikuhitaji nitakupigia simu. Basi akawa amemwacha kwa sababu aliomba nafasi. Amerudi huku chumbani, Inara akaanza kulia sana kwa sababu haamini kitu ambacho amefanyiwa na mume wake. Anawaza mambo yote ambayo jamaa alikuwa anayafanya. Jamaa kumbe alikuwa anamcheat muda wote. Lakini bado hakukoma huyu mwanamke akawa amechukua simu yake na amemtumia message mume wake, anamuomba msamaha kwamba naomba nisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Yaani yeye amekosewa lakini yeye ndo anaomba msamaha. Kipumbavu sana. Basi pia jamaa kurudi nyumbani na wala kujibu message za huyu mwanamke. Akazidi tu kulia usiku kucha. Siku zinaenda. Siku ya tatu jamaa hajarudi nyumbani. Akaanza kukumbuka ile story aliyomwambia kuhusiana na Wendy kucheat, yani mume wake kumcheat. Jamaa alikuwa anamsikiza tu, kumbe naye ndo alikuwa anafanya hicho hicho kitu. Akawa anakumbuka pia alikuwa hataki kufanya naye mapenzi kama mke wake. Akasema sawa. Basi maisha akazidi kuwa magumu na akaona kweli mimi nazeeka, hebu angalia mimi sipo hivi eti. Mimi ni binti mdogo bado. Leo akajitahidi kidogo kufumua nywele zake na akamuita, akampigia simu Mena kwamba umeipigia simu, yuko wapi Kelvin? Amekufanya kitu gani? Akasema Kelvin? Hapana, sio Kelvin. Nimekupigia kwa ajili yangu. Niangalie naonekana vipi. Akasema angalia nywele zangu zinaonekana vipi, eh? Naonekana vizuri eh? Akamwambia nisikufiche. Unaonekana kama Beyonce hivi. Lakini hapana, nisikudanganye, unaonekana vibaya mno. Akasema kweli? Akasema ndio, nywele zako yani zinaonekana kama vile yani ni mtu ambaye ametoka sijui jangwani. Inabidi nikufanyie kitu. Ngoja tu fix hichi kitu. Basi unaambiwa akawa amempatia dawa hapo, akasafisha nywele zake vizuri. Basi akamwambia kwamba hii sio mwisho wa hii safari, kwa sababu unaonekana terrible kwa kweli. Kwa hiyo inabidi nikupeleke sehemu utengenezwe, uvae nguo mpya na uanze mazoezi by the way. Akasema mazoezi ya nini? Akasema tengeneza mwili wako kidogo, toa ubonge ubonge. Akasema ubonge? Mimi sina ubonge hapa. Akasema sikiliza, wewe huwezi kujiona. Kwa hiyo nisikilize, nifuate mimi. Mena ikabidi aanze kumuingiza rafiki yake kwenye mambo sasa ya ubinti, unaona? Kamtoa out leo, amenunua nguo za kidada. Akaanza pia kumrekebisha hapo ili aweze kuonekana msichana mrembo, na wakaanza kwenda gym pamoja. Basi amerejea hapa ndani akaanza kucomplain baada ya kutoka gym. Ulikuwa unaongea nini yule mwanaume? Mimi nimekwambia nataka mwanaume. Nimekuona mwanaume ana mwanamke wake lakini bado unaenda kumwambia eti mimi namuhitaji kweli? Akasema hapana, nilienda nje kuchukua maji. Akasema hapana, unaona mimi mjinga? Maji ilikuwa kwenye begi afu unaniambia ulienda kuchukua maji, ulienda kumfuata yule mwanaume na niliona ulichoongea naye. Akasema sikiliza nikwambie kitu. Haya basi poa, poa, nisamee. Yote haya nimefanya kwa sababu yako. Tunamwona Mena alikuwa anajitahidi kumtafutia Inara mwanaume mwingine, lakini Inara hataki kabisa mahusiano. Umeona? Huko upande wa pili ofisini, Mabel ameenda kwa Kelvin na anamwambia kwamba unajua nini mpenzi wangu, nataka twende tukale lunch. Jamaa akasema niko busy kidogo. Akasema unajua nini, mimi kwenye mwili wangu inaonekana kama vile nikiwa na wewe ndo nakula na shiba. Kwa hiyo inabidi tutoke wote. Yaani hiyo ni lazima. Naomba tuweze kuondoka. Ikabidi jamaa aweze kuondoka kwa sababu anampenda sana huyu mwanamke wa pembeni. Basi wakati anatoka, kumbuka nilikwambia anatokaga na house wake pia. I mean secretary wake zamani alikuwa anatoka naye. So secretary ana wivu balaa. Jamaa anatoka hapa na kisiana na side chick yake, afu anamwambia secretary kwamba nisogezee vikao mbele, alafu pia kuna mafaili yataletwa pale niwekee, nitakuja kusaini mwenyewe. Unaambiwa simu alikuwa hata asikilizi. Akamwambia hivi naongea unanisikiliza au uko busy na simu yako? Kakasemaje kaka Mabel? Unajua nini baby? Inabidi umfukuze kazi, anajeuri sana huyu mwanamke. Akasema achana naye tuondoke. Tukaenjoy sisi. Basi tunakuja kumuona leo huku Inara amepelekwa na Mena kwenye date. Yani alitafutia mwanaume kwa ajili ya kuweza kufanyaje? Kujuana naye na waanze mahusiano. Sasa kati huko hapa namsubiri, kuna huyu jamaa tunamuona hapa anaitwa Nachi. Basi akawa anamwangalia mwanamke mbona hajahudumiwa, akawa amempenda pia, afu akamsogelea kwa ajili ya kumpa hai. Sasa Inara akajua ni mfanyakazi wa hapa. Sikiliza, kuna mtu namsubiri afu ndaoda chakula sawa? Jamaa sio kumbuka sio mfanyakazi. Akasema lakini akasema hapana, sikiliza. Kuna mtu tunamsubiri hapa, akija anakuja mara moja. Au sikiliza, shika kadi yangu hii hapa, akishafika au kama atachelewa kufika nitalipia mwenyewe chakula. Umeona, akawa amempatia kadi.
Akawa amepokea simu hapa, nipo hapa ndani, njoo njoo hapa ndani, nipo nimekaa tu hapa, ukiingia tu mlangoni utaniona. Ah, jamaa alikuwa anashindwa hata kujieleza, ikabidi aondoke zake, amepewa hiyo kadi kwa ajili ya malipo. Basi mshikaji akawa ameondoka zake. Kweli tunakuja kumuona huyu jamaa hapa ambaye ndo alikuwa anasubiriwa na Inara ambaye ndo date yake. Jamaa unaambiwa na wenge kinoma. Ah, mrembo. Eh, vipi? Akasema karibu kaa. Ah, ni bora umefika. Tuagize chakula sasa. Ah, jamaa akasema chakula? Hii sehemu inaonekana expensive eti. Unajua mimi naweza nikakupikia, twende nyumbani nikakupikia. Ah, Inara akasema tuko hapa tayari, agiza chakula tuweze kula. Mimi nina njaa. Jamaa akasema sikiliza, twende nyumbani kwangu tukatoke jasho kidogo. Tukatoane jasho. Akasema tukatoane jasho kivipi? Yani unamaanisha una umeme au? Akasema sio umeme. Sio umeme tu, yani nikifika pale nataka nikulambe kila sehemu. Yani unaambiwa kumbuka ndo wamekuta hata majina hawajuani. Jamaa anaanza kuongelea mambo ya kulambana. He, Inara akaona hapana hii sio. Akasema nimejichanganya nahisi kama vile tume mix up. Ngoja tu niondoke. Jamaa akasema hamna, unaenda wapi sasa? Inara akaondoka zake. Mwanaume ambaye hata majina mjuani, yeye anawaza tayari twende nyumbani tukatoane jasho. Ah, akaona hapana, akaondoka zake. Basi wakati huo kumbuka alisahau kadi yake kwa ule mshikaji ambaye alimpatia, akihisi kwamba ni mhudumu wa pale. Basi anamlaumu huku leo Mena kwamba usiniletee hawa watu, mimi sitaki tena hawa watu kwenye dating app bana, I say wananichanganya. Unajua hii kitu mimi mpaka inanitoa jasho. Eh? Basi akana mlaumu pia kwa sababu jana alisahau kadi yake kwa ile restaurant. Basi anachungulia anakuta kuna mtu alikuwa anagonga hapo na ni yule mtu ambaye alimpatia kadi siku ya jana. Akasema ni yule mfanyakazi wa pale, kwa ameniletea kadi yangu. Na ilikuwa sio kadi by the way, ilikuwa ni I mean, ilikuwa ni leseni ya gari. Aliichanganya kuiangalia the way anampa mshikaji, kumbe alimpa leseni baada ya kadi. Basi akati amefunguliwa mlango hapa, Mena akasema wow, wewe ni handsome sana, karibu ndani. Basi ameingia hapo mshikaji na akawa amempatia hiyo leseni yake na akasema kwamba nashukuru sana, hii hapa ni pesa ya usumbufu. Yani huyu mpumbavu huyu binti baada ya kunipa kadi alinipa eti leseni ya gari. Jamaa akasema by the way mimi naitwa Nachi Agazi. Akasema Nachi Agazi? Akasema ndio. Akasema sikiza, hivi unajua huyu sio waiter, huyu ni mmiliki wa ile chopstick. Yani ni mmiliki wa ile restaurant. Akasema ya umepatia kabisa, mimi ndo mmiliki. Basi Inara akawa ameshangaa, kumbe huyu jamaa ndo ule mmiliki wa ile sehemu. Yeye alihisi kwamba ni waiter. Akasema karibu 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 tupate chakula basi. Umeona? Nilikwambia huyu mwanaume. Basi wakawa wamekaa hapo kwa ajili ya kuweza kuandaa chakula na kula pamoja. Jamaa akawa anapiga piga story na hawa watu hapa. Akaambia kwamba by the way ni siku ya jana nilishindwa kujieleza ndo maana, umeona? Sasa wakati huo ikabidi Inara aanze kumlaumu Mena. Wewe baada ya kunipatia kadi ya benki ukanipatia leseni ya gari kweli? Unataka niaibike sehemu kama hii ile pale? Jamaa akasema lakini pia akasema nini? Yule jamaa alikula kulipa au? Akasema hapana. Nitaka kuambia kwamba naweza nikakutoa out, nimependezwa na wewe. He? Ikabidi Inara abaki kuduaa tu. Mena akaanza kumjibu. Akaanza kumjibia ndio ndio unaweza ukamtoa out. Unaweza ukamtoa. Akasema vipi kuhusiana na eneo? Unaweza ukachagua eneo lolote ambalo unataka wewe. Mena akasema yeah, okay, tutachagua. Akasema basi kesho nitakuja kukufuata kwa ajili ya kutoa out. Mena akawa amezidi kumconnectia tu Inara kwa sababu Inara kumbuka ni mzembe mzembe bado, kwa hiyo hajui kuongea vizuri. Basi akawa amemtoa hapa na amerejea nyumbani, akaambia kwamba lazima utoke na huyu mshikaji. Basi kweli unaambiwa huku leo tunarejeshwa kwenye ofisi ya Kelvin. Unaambiwa anamuuliza Simi kwamba chakula changu kiko wapi? Akasema unaniuliza mimi chakula chako mimi kama nani? Mimi sio mtu ambaye nakuletea chakula hapa au mimi ni mtu ambaye nakuhudumia chakula. Nipo hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Umeona? Kumbuka ameachana na mke wake, alisema kwamba anataka kumpatia talaka. Kwa hiyo hakuna kumletea chakula sasa hivi. Na inaonekana kama vile mshikaji alikuwa na ubao sana siku ya leo. Baada ya kuambia kwamba mimi sio mtu wa kuletea chakula hapa, akawa amechoka kinoma. Umeona? Basi huko upande wa pili tunakuja kumuona Mena anamlazimisha Inara leo avae mkanda huu ili uweze kumbanda tumbo ili nguo anayovaa ionekane ni sexy kwake. Ambia mimi siwezi haya madude bwana. Wewe haya mambo umeyazoea mwenyewe. Akasema wewe lazima uvae uonekane vizuri bwana, vaa. Nenda huko. Wanasikia kengele, yani jamaa ameshafika. Akasema umeona ameshafika. Ah, nenda kavae chumbani mwenyewe hii hapa. Baadaye ametoka out hapa na Inara anashangaa kwenye ile sehemu ambayo amepelekwa ni sehemu ya jamaa. Akasema kwamba mbona hapa hamna mtu leo? Kuna nini kwani? Jamaa akasema kwamba nimefanya hivi kwa sababu leo niko na wewe hapa. Kwa ni siku special. Akasema nini? Akasema ndio, kwa sababu niko na wewe hapa. Kwa hiyo niliamua tu iwe hivi. Akasema unajua hukutakiwa kufanya haya mambo. Jamaa akasema hapana, nimefanya kwa ajili yako. Basi ikaonekana kama vile Inara analalamika, viatu vinambana. Akasema vipi?
Akasema ni viatu lakini usijali ndavumilia. Jamaa akasema unajua huna haja ya kujitesa, hebu ngoja nikuvue. Basi akamvua hivyo viatu ambavyo vinambana. Wakaanza kupiga story na akaanza kumueleza kwa nini hii sehemu umeita Immaculate Restaurant. Akaanza kumwambia kwamba mama yangu mimi alikuwa anapenda sana kupika na niliona baada ya kuondoka ama kufariki niliona niweze kutengeneza restaurant kwa ajili ya kama kumuenzi hivi na nikampatia jina. Hilo ni jina la mama yangu. Basi wakaanza kupiga story nyingi sana, nyingi nyingi nyingi. Kumbuka kwamba Inara kumwambia huyu jamaa kuhusiana kuachwa kwake na mume wake ama kuweza kuwa na mahusiano mengine. Basi amerejeshwa nyumbani leo hapa na anamwambia kwamba okay, nashukuru sana, nime have fun siku ya leo, nimeenjoy, usiku mwema. Inara anashindwa kujibu, anamwangalia tu mshikaji. Kumbuka ana ubao, naweza nikasema hivyo, watu wazima wamenielewa. Miaka 3 hajakutana na mwanaume. Basi alikuwa anamshangaa tu huyu jamaa kwa sababu ni handsome pia. So jamaa anamwambia kwamba niage basi. Akasema nilisahau. Jamaa akajiongeza, akaona huyu mwanamke ana kitu. Akamsogelea hapo, wakapiga na madenda. Mwisho wa siku akampeleka chumbani. Sasa kitu ambacho kilitokea siku ya leo, tunamuona analia. Inara, Mena anaambia unalia nini sasa? Alikupiga jana au alikufanya kitu gani? Amekuibia? Akasema hapana, unajua nini? Baada ya kurudi naye nyumbani tukafanya mapenzi. Baada ya hapo nilivyokuwa kwenye tendo nilimpush, nilianza kulia nikamfukuza kabisa. Akasema kwa nini umefanya hivi? Akasema unajua naona kama vile naisaliti ndoa yangu. Unajua mimi sijai kutana na mwanaume mwingine tofauti na Kelvin. Kwa hiyo nilihisi kama vile ninamsaliti au nafanya vibaya sana na ni dhambi kitu ambacho nilikuwa nafanya. Basi Mena akawa amemuelewa na akamwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Na kurejesha kwa Mabel side chick huku wa jamaa yetu. Anamwambia kwamba anahitaji gari yake leo atoke nayo out. Jamaa anasema kwa nini? Unajua baadaye naweza kaa na vikao, sasa nitatoka vipi? Akasema baby, hichi ni kitu muhimu sana kwangu siku ya leo. Jamaa akasema lakini unajua mimi nisipokuwa na gari yangu ni kama vile niko uchi. Akasema lakini njoo sogea hapo nikisi. Basi unaambiwa likiwaambia hivyo linakuwa limepagawa kabisa. Likawa amesogea pale, Mabel akamkisi, afu angalia anavyomwangalia kidharau sana. Yaani kwamba yupo kwa huyu mwanaume kwa ajili ya kitu tu, inawezekana ni pesa. Basi akamwambia kwamba tutaonana baadaye. Jamaa akasema haina noma basi. Akawa ameondoka na amemwachia gari Mabel. Umeona eh? Basi huku tunamuona Anara alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda gym. Akamwambia kwamba vipi, uko tayari? Akasema ndio, niko tayari. Akasema sikiliza, sitaki uweze kujilizaliza huko tunapoenda. Umeelewa eh? Akasema sawa, haina shida. Basi bahati mbaya au nzuri kengele ikawa imelia pale na ni Nachi alikuwa amekuja. Ni baada ya kama siku 2 alikuwa hajatokea wala kuwasiliana na Inara baada ya kugombana pale kwenye seksi, lakini jamaa aliamua kujisogeza mwenyewe pale nyumbani. Basi Inara leo hakuenda gym, akaanza kuongea na mshikaji. Akaanza kumwambia kwamba nisamehe sana. Unajua sikukwambia kitu kimoja, nimeachana au nimetengana na mume wangu. Na by the way aliondoka yeye mwenyewe. Lakini sijawahi kutana na mwanaume mwingine ukiachana na yeye. Kwa hiyo niliona kama vile namsaliti ama nasaliti ndoa yangu. Jamaa akasema kwamba usijali, mimi ndo nitakiwa nikuombe msamaha kwa sababu mimi nilifanya makosa. Labda niliharakisha sana. Akasema hapana, mimi ndo mwenye makosa. Kila mmoja akawa anaona, mimi ndo mwenye makosa, mimi mwenye makosa. Jamaa akasema kwamba nakuelewa kwa sababu mimi nilipoteza mke wangu. Mke wangu alifariki. Na alivyofariki, siku niliyokutana na mwanamke mwingine baada ya miaka mingi, nililia siku ile pale. Nilihisi kama vile namsaliti mke wangu. Kwa nakuelewa. Basi unaambiwa wakawa wameelewana na jamaa akasema kwamba shika mkono wangu tuondoke. Akasema kwa nini? Akasema twende, nataka nikutoe out na nikubadilishie mazingira at least. Naona kama vile uko bored. Akamwambia kwamba lakini hakuna sex. Jamaa akasema hamna shida, nita manage. Twende nyumbani kwangu. Basi unaambia kweli jamaa kama amempeleka nyumbani kwake anapoishi Inara, na Inara kama enjoy sana kuweza kufika kwenye nyumba. Ni nyumba fulani nzuri sana. Jamaa akamwambia, tunaangalia movie gani hapa leo? Inara akasema kwamba kuna movie fulani vya kutisha naogopaga kuiangalia peke yangu. Jamaa akasema msogee hapa. Sikiliza. Sasa hivi una haja ya kuangalia movie za kutisha mwenyewe, uko na mimi, unaelewa? Kwa hiyo tukae tuangalie. Akasema lakini ngoja nikapike. Jamaa akasema upike vipi? Nishaagiza chakula. Kumbuka akiwa kwa mume wake ni kama vile mfanyakazi. Mpaka kana shangaa, kumbe kuna watu hawapikagi kwa wakiwa na wapenzi zao eh. Okay, sawa. Basi wakawa wanaangalia movie hapo na saa 11 imefika, alarm inalia. Ikapiga kelele kinoma, walikuwa wamelala hapo. Inara kama ameshtuka. Kumbuka amezoea mambo yeye. Sasa hii I mean huyu jamaa yetu Nachi hajazoea. Ikawa imemuumiza kichwa kwamba hii alarm vipi tena? Akamenyanyuka anataka kwenda kufanya usafi ndani kama vile ni kwake kule. Akamwambia unaenda wapi wewe? Akasema mbona ni usiku sasa, unaenda wapi Inara? Akaambia kwamba naenda kuandaa chakula, naenda kuandalia vitu. Jamaa akasema vitu sasa hivi? Akasema ndio, ndo nishazoea kufanya hivyo. Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Hem, nipe simu yako. Akawa Futa ile alarm ambayo ameiwekaga pale, ipigage kila siku saa 11, kama delete. Akamwambia lakini nataka niende kaandae vitu. Akasema sikiliza, panda kulala huko, mimi nimechoka sana, na wewe njoo ulale huko. Umeona? Basi akawa amerejea kulala na akaanza kushangaa kwamba huyu jamaa kanikataza kuamka asubuhi. He, mwanaume wa ajabu. Basi akawa amejikuta yeye jamaa ndo ameamka, ameenda kuandaa chakula na amemletea hapo kitandani. Hichi ni kitu ambacho hajawahi kukiona Inara kabisa. Akawa anajiuliza huyu jamaa vipi? Jamaa akamwambia kwamba vipi, karibu kula, nimekuandalia chakula. Akawa amekula pale. Akamwambia ni wewe unajua kupika? Jamaa akasema unategemea mimi na own restaurant afu nisijue kupika kweli? Basi Inara kama amefurahia sana baada ya kufanyia hichi kitu kwa mara ya kwanza na mwanaume. Basi akati anajiandalisha hapa chakula kwa ajili ya kupika, anakuja kugundua jamaa alikuwa amesimama naye hapa anamwangalia. Ah, sasa sijakuona. Jamaa akawa anataka kupika na Inara, wakawa wamepika kwa pamoja. Baadaye wanaangalia movie pamoja pia. Maisha yakawa mazuri mazuri. Inara akawa amezoea kwamba da, kumbe kuna upendo. Yaani sijawahi ku experience hichi kitu kabisa. Basi leo jamaa yetu anaongea na simu. Kumbuka jamaa yetu Kelvin alikuwa akiongea na simu, Inara hataki kabisa. I mean hataki Inara amsumbue kabisa. Lakini Nachi alivyokuwa anaongea na simu, Inara amekuja hapo. Akawa anazidi kumpa company, nini kama vile amefurahishwa, akakata na ile simu kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kucheza na Inara. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa ni tofauti sana kati ya hao wanaume wawili. Basi leo wakati wamelala hapa, Kumbuka jamaa yetu Nachi aliambiwa kwamba asifanye mapenzi na Inara kwa sababu anajisikia vibaya akiwa anafanya naye. Umeona, jamaa akawa amevumilia sana kwa muda mrefu sana. Basi leo wakati wamelala hapa, Inara mwenyewe akamwambia kwamba tulia, kuna kitu nataka nifanye. Jamaa akasema kitu gani? Akasema subiri. Akatoa lile duvet pale, akampandia juu. Akamwambia kwamba niko tayari. Jamaa akasema uko sure? Akasema ndio. Wakaanza kukiss. Yaani ina maana siku hiyo jamaa akapewa tunda. Basi asubuhi pamekucha, wakati wapo jikoni hapa jamaa anaandaa zake chakula, wamekutana hapo, akaambia unafanya nini? Akasema naandaa chakula. Unajua napenda sana smile lako. Simu ikawa imeita ya Inara. Inara anapokea simu, kuna taarifa mbaya ambayo inatokea hapa. Sasa ni taarifa gani hii mbaya? So ndaishia hapa kwenye part 1 na ndakuwekea mwendelezo kwenye comment ya kwanza. Nenda kwenye comment ya kwanza, bonyeza link ambayo imeandikwa part 2 ukamalizie movie hapa uweze kuelewa baada ya kupata hiyo simu ilikuwa inaongea kitu gani na alifanya nini, na mwisho wa siku Kelvin alivyojua kwamba huyu mwanamke ana mwanaume mwingine alifanya kitu gani. Mimi ni Lil CK, I hope unaenda kumalizia sehemu ya pili kupitia link iliyopo kwenye comment. Bye bye.